Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu,
kimbilio letu ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
oh, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu, ni wewe tu, wewe tu, ni wewe tu, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu
Paza sauti yako mwambie Bwana ni wewe,
wewe tu,
ni wewe Bwana, Eh, eh.
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Unaweza yote Bwana,
wewe tu
ni wewe, ni wewe,
wewe tu, ni wewe tu
hey.
Ni wewe tu,
Ni wewe tu, ni wewe, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana we, ni wewe tu, pokea heshima.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu
Ni wewe, ni wewe,
ni wewe tu,
unastahili Bwana, ni wewe,
wewe tu Bwana, ni wewe
ni wewe,
wewe tu,
ni wewe, tumaini letu,
wewe tu, wewe tu
msaada wetu, ni wewe Bwana,
Bwana, ni wewe tu,
ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe tu
ni wewe Bwana,
wewe tu,
haleluya,
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
wewe. Endelea kumwazimisha Mungu, mwambie ni wewe tu katika nyakati zote, mwambie ni wewe tu Bwana. Nyakati za furaha ni wewe tu Bwana, ziwe ni nyakati za maumivu ni wewe tu Bwana, nyakati zote ni wewe tu Bwana. Tunaruhusu mioyo yetu kukuabudu wewe, tunaruhusu maisha yetu ya ndani kukuabudu wewe. Ni wewe tu Bwana. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
ni wewe tu
ni wewe,
ni wewe tu,
oh, ni wewe,
ni wewe tu
ni wewe Bwana.
ni wewe tu,
Pokea heshima,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
umetuumba wewe, ni wewe Bwana,
wewe tu Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme. Tunaliinua jina lako kwa sababu Bwana wewe unastahili mno heshima. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Mahali hapa ni wewe tu Bwana, kila mahala ni wewe Bwana, umetawala na kutamalaki zaidi. Mahali hapa Mungu umepachagua pawe ni kituo ambapo malaika watakaa, watazungumza, watafanya ibada.
Umeruhusu ibada hii Mungu ifanyike mahali hapa kwa utukufu wa jina lako Bwana. Sauti ya Shangwe tuko hapa Bwana, tunakusikiliza Mungu unasema nini. Tunakutegemea Bwana wangu, na hatuna Mungu mwingine ila ni wewe peke yako Bwana. Asante kwa ajili ya baba yetu, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya wachungaji wa Sauti ya Shangwe, asante kwa maaskofu, asante kwa ajili ya waimbaji wa Sauti ya Shangwe, asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa kila mmoja mmoja ambaye yuko mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya Sauti ya Shangwe iliyoko nje ya nchi Bwana. Pokea tu heshima ya mioyo yetu Bwana. Usingekuwa wewe tungelikuwa wapi leo Bwana? Tunasema ni wewe peke yako unastahili. Asante Bwana, asante. Pokea heshima Mungu uliye mkuu, maana wewe unastahili sana heshima. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, pokea heshima.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tuweze kuja mbele zako. Shangwe. Asante kisha ikazaliwa ujumla, lakini ninachoamini kwamba kwa kazi uliyompa e Mungu wa mbingu na nchi, taji neema pia inahitaji kibali kwako. Hakuna mahali popote anapoweza kwenda pasipo neema kwako, popote pita pasipo wewe, pasipo kwenda na wewe e Bwana, hata ambayo iko mbele yake Bwana, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, ruhusu tena neema, maana nchi katika neema kuna uhitaji wa fedha. Tunaomba fedha, tunaomba fedha kwa ajili ya kutembea, kwa ajili ya fedha hii. Tunaomba fedha kwa ajili ya safari, tunaomba fedha kwa ajili ya matekelezo ya kazi uliompa. Tunaomba fedha Bwana kwa ajili ya mawezesho, tunaomba fedha kwa ajili ya mahitaji, tunaomba fedha kwa ajili ya matengenezo.
Ajili ya neema yako tunakusii Bwana, kwa ajili ya neema yako tunakusii Bwana, kwa ajili ya neema yako. Ruhusu neema tena Bwana, ruhusu neema tena, ruhusu neema kwa ajili ya Bwana wangu, ruhusu neema kwa ajili ya Bwana wangu, ruhusu neema kwa ajili ya Bwana wangu, ruhusu neema kwa ajili ya safari, ruhusu neema Yesu, ruhusu neema tena. Wale malaika ambao ulimwagizia wamhudumie usiku na mchana na kwa ajili ya kuihudumia safari, naomba Bwana ukahusike katika hayo. E Bwana, tunamsogeza mama yetu mikononi mwako kwa ajili ya hayo. Umempa mzigo mkubwa wa kubeba familia, e Bwana, namu familia ambayo ni ngumu, ni nzito, namu si rahisi sana kuishi na watu wengi wanaojitambua na wanaojielewa, ambao Mungu ana mawazo, ambao Mungu ana maono na akili timamu, wana maisha na vitu vingi. Ninaomba ruhusu neema katika hicho, ili Bwana aweze kubeba watu wako na kisha kazi yako iendelee. Mungu wa mbinguni, ninakuomba kwa ajili ya mama yetu pia Msamaria, namu kwa ajili ya mama yetu Rei pia, naomba Mungu wa mbingu na nchi wape neema, wape kibali, wape hekima, wape uweza, wape Bwana juhudi tena pindi Mungu wa mbingu na nchi wanapochoka. Yesu, wabebe katika mabebeo yenye nguvu na uweza. Hivyo Mungu, kuna sababu nyingi ya kulisogeza kanisa lako kwa kuwa umeliruhusu lienee kote ulimwenguni, iwe sababu ya kukua, amani itawalayo na faraja inayotoka kwako. Kila mwanafamilia, kuna wakati Mungu tunapita kwenye magumu na kuna wakati kuna mahali tunapita pepesi, lakini faraja inatoka kwako na nguvu ya kuendelea inatoka kwako pia. Hivyo Bwana, tunakuomba ukafanikishe familia na kuwa moja ya familia bora ya Sauti ya Shangwe siku kwa siku. Nami Bwana ninaomba ulinzi kwa ajili ya Sauti ya Shangwe usiku na mchana. E Bwana, uruhusu malaika wako wailinde na kuleta amani, kisha ushuhuda wa Sauti ya Shangwe uenee mbali, uenee na kusogea, uenee na kutembea kila mahali inaposikika, iwe njema yenye kuvuta. Na sogeza madhabahu ya Facebook. Mungu, ruhusu neema ya kibali na uchaji, na kila anayesikia kwenye Facebook ajue ya kwamba yuko Mungu, Sauti ya Shangwe anaishi na madhabahu ya WhatsApp vipi. Mungu, ninakuomba ukaingilie kati na kufanya yaliyo makuu. Yesu, ninaweka mikononi mwako madhabahu ya TikTok pamoja na madhabahu ya YouTube, na kusihi Bwana, onekana na kuruhusu kibali tena namu katika hicho, ili Bwana kila wanaosikia wajue uchaji wako na kila fundisho linalopita kwenye mtandao na madhabahu zote, neema ya kwako iwaguse, wajue uko Mungu unaweza kuishi, ili Bwana katika hicho ionekane neema. Baba, ninakuomba kwa ajili ya hilo, e Mungu wa Sauti ya Shangwe, ujitukuze Bwana, ujitukuze, ujitukuze kwa ajili ya hilo, jitukuze kwa ajili ya madhabahu, ujitukuze kwa ajili ya madhabahu za mtandaoni, jitukuze kwa ajili ya madhabahu zote. Ninasogeza mikononi mwako, namsogeza mikononi mwako mama yetu Zena, umpe neema na nguvu ya kuendelea, nguvu ya uchaji na nguvu ya weza kwa ajili ya kazi iliyoko mbele, ambayo Bwana wa mabwana safari yake ni ndefu, na bado Mungu wa mbingu na nchi inahitaji neema tena. Viko vingi ambavyo vinaweza vikawa sababu ya maumivu, lakini Mungu wa mbingu katika hicho husika wewe, ili kazi iendelee. Ninamsogeza mikononi mwako Bwana askofu wa kanda ya kati mikononi mwako e Bwana. Kubeba mikoa sio kazi nyepesi, ninajua ni safari ngumu, ninajua si rahisi, ninajua si nyepesi, ninajua Bwana kukabili mataifa yale yote, mikoa ile yote, kukabili watu wote, waume kwa wake, watu ambao wako wengine wamemzidi elimu, wamemzidi uchumi, wamemzidi vitu vingi. Na kusihi Yesu Kristo, ruhusu kibali kipya, ruhusu neema mpya, ruhusu kuinuka mpya, ruhusu tena kutembea katikati yake, katikati ya maisha yake. Ikiwa Bwana ni mwaka wa kuzaa na kuinuliwa, ninawasogeza maaskofu wote wa kanisa la Sauti ya Shangwe mbele zako Mungu, maaskofu wote wa familia ya Sauti ya Shangwe ninawakabidhi kwako, na wasogeza wachungaji wote kwako. Mungu wa mbingu na nchi, hautuwezi Kufanya jambo lolote bila wewe. Hatuwezi kusogea, hatuwezi kupiga hatua. Mitume wote pamoja na manabii wote na wasogeza kwako, pamoja na makatibu wote na wasogeza kwako, pamoja na waimbaji wote na wasogeza kwako, pamoja e Bwana na wote vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho na mwili. Lengo ni kuona kwamba unahusika kwa kanisa letu, unahusika kwa watu wako. Utupe amani endelevu, utupe utulivu na faraja, utupe Bwana kuzaa na kuongezeka. Baba, nakusihi sana, nakusihi ukaongeze mahali ambako kumepunguka. Papo mahali unataka tuwe, papo mahali unatamani tukae, papo mahali unatamani tufanye, papo mahali unatamani Bwana tusimame. Yesu, naomba simamisha kila moja kwa nafasi yake Bwana, mahali unapotaka pakae. Naomba Bwana ruhusu, naomba Bwana ruhusu tena, naomba ruhusu neema ya kuzaa, naomba ruhusu neema ya kuzaa, naomba ruhusu neema ya kuzaa, neema ya kuzaa kwa wachungaji wote, neema ya kuzaa kwa wainjilisti wote, neema ya kuzaa kwa walimu wote, neema ya kuzaa kwa mitume wote, neema ya kuzaa kwa manabii wote, neema ya kuinuliwa kwao, neema ya kuzaa kwa waimbaji, neema ya kuzaa kwa viongozi wote, neema ya kuzaa Bwana, ruhusu neema ya kuzaa kwa vijana wa kiume na wa kike, neema ya kuzaa kwa kina baba, neema ya kuzaa kwa kina mama, neema ya kuzaa kwa watoto. Na baada ya hapo tunaomba kuinuliwa tena, tunaomba kuinuliwa. Bwana, kuna wakati tumeanguka, tunaomba utuinue tena. Kuna wakati tumeteleza, tuinue tena. Kuna wakati tulikutana na magumu, mioyo ikararuka, tuinue tena. Kuna wakati tumekutana na maneno magumu, Baba, tunaomba utuinue tena. Kuna wakati Bwana tumeshindwa kustahimili, tuinue tena, tunaomba tuinue tena. Mungu wa sauti ya shangwe, tunakusihi sisi tu watumwa mbele zako, tu watumwa wa Bwana wako, tu watumwa kwa mtumishi wako, tu watumwa kwa baba yetu, tu watumwa kwa Bwana wetu. Tunaomba utuinue tena, tuinue Bwana, tuinue Jehova, tuinue Yesu Kristo, tuinue mfalme wa falme. Inua Bwana familia zetu, inua Bwana familia zetu, inua Bwana mioyo yetu, inua Bwana huduma zetu, inua tena, inua tena Bwana, inua tena wale waliokaa chini wakapiga mahesabu wakaona ya kwamba kuna wakati hawawezi, kuna wakati hawawezi. Yako mengi yanayozuia, uchumi unazuia, elimu inazuia, maneno yanazuia, haiwezekani kwenda. Naomba Baba utujalie, utujalie tena, utujalie kusimama, utujalie kwenda, utujalie kusogea, utujalie kwenda Bwana, utujalie kwenda. Ninachojua familia ya Sauti ya Shangwe ni kubwa, ninachojua familia ni kubwa Bwana. Wako waliozaliwa, walipozaliwa wakaomba sehemu ya urithi, wakaenda nchi ya mbali. Baba wa mbingu, wako mbali wanateseka, nenda kawarudishe tena. Wako wengine wamezaliwa bado ni wadogo, Bwana wa mabwana, tunategemea kukua ili waanze tena. Na wako wengine hawajazaliwa bado, hiyo ni familia. Iko familia yako mataifa yajazaliwa, yako mataifa yajazaliwa. Baba, imezaliwa Kongo, wako wengine wako mbali lakini bado hawajazaliwa. Zingine ni sawa na mimba changa. Naomba ruhusu Bwana familia zizaliwe, kisha utukusanye, kisha utukusanye tena, kisha utukusanye tena, tukusanye tena, tukusanye tena. Ninakumbuka baba yangu na Bwana wangu aliposema habari ya mwana mpotevu, habari ya walioenda mbali, habari ya waliopoteza. Kuna wakati tumepewa majukumu tumeshindwa kuyafanya kwa wakati. E Bwana, turejeshe tena. Kuna wakati tumeenda kinyume, e Bwana, na mapenzi ya kwako, tumeshindwa kutekeleza maagizo tuliyopewa. Baba, turejeshe tena. Tulipopewa katika ulimwengu wa roho tuvipeleke, hatukuweza. Ninaomba Bwana uturejeshe tena. Tunatamani kurudi mbele zako, tunatamani kukaa mbele zako. Daudi anasema neno moja ninalitaka kwako, nikae miguuni pako, nikae mani pako, nikae nyumbani.
Pako Baba, nakuomba Baba, nakuomba Baba, nakuomba, nakuomba Bwana, nakuomba e Yesu, nakuomba, nakuomba, nakuomba Mwokozi, nakuomba Bwana, nakuomba e Yesu, nakuomba turejeshe, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena, rejesha tena Bwana, rejesha tena, rejesha tena, rejesha Bwana. Baba nakuomba, rejesha, rejesha tena. Hakuna tumaini lingine lolote kwa Bwana wetu pindi anapoona iko nguvu katika mrejesho. Wale walioenda mbali wanarejea, wale kina baba wanarejea, wale kina mama wanarejea, wale vijana wanarejea, wale mabinti wanarejea. E Bwana, watoto wanarejea, neema ya ufahamu inarejea, nguvu ya uchaji inarejea, kibali kipya kinarejea, mwamko mpya unarejea, uchumi unarejea. E Bwana, baraka zinarejea, vyote vilivyoenda mbali Bwana uturejeshe, kwa kuwa ni mwaka wa kuzaa na kuinuliwa. Tunaomba Bwana utusimamishe, tunaomba utusimamishe, tusimamishe tena, tuinue tena Bwana, tuinue tena, tuinue tena. Malaika wa sauti ya shangwe, haja yetu ni kuona ukiinua mioyo yetu, ukiinua mioyo yetu, mioyo ilipokata tamaa, mioyo ilipochoka, mioyo ilipoona haiwezi kwenda, mioyo ilipokutana na vizingiti, leo tunatamani kwenda tena, tunatamani kwenda, tunatamani kwenda, tunatamani kwenda. Baba, matamanio ya kina baba ni kwenda, matamanio ya kina mama ni kwenda, matamanio ya vijana ni kwenda, matamanio ya mabinti ni kwenda, matamanio ya watoto ni kwenda. Baba wa mbingu na nchi, Yesu nakusihi, hakuna uwezo wa kwenda bila wewe, maana ulisema bila mimi hamwezi lolote, bila mimi hatuwezi. Na ni kweli, bila wewe hatuwezi kwenda, bila wewe hatuwezi, bila wewe hatuwezi, bila Bwana wetu hatuwezi, bila Bwana wetu hatuwezi, bila Bwana wetu hatuwezi. Baba, hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi Bwana, hatuwezi Baba. Tunaomba utuchukue tena, utuchukue tena, utusimamishe tena Bwana uliye hai, Yesu uliye hai, Yesu uliye hai, Yesu uliye hai, Yesu uliye hai. Nalisogeza taifa letu la Tanzania, taifa letu la Tanzania kwako, nalisogeza kwako Bwana. Tunaomba kibali kwa Tanzania. Tanzania sikia, Tanzania isikie habari ya kwamba iko familia ya sauti ya shangwe, ya kwamba iko familia ya sauti ya shangwe inataka mali, inataka uchumi mzuri, inataka magari, inataka elimu nzuri, inataka madini, inataka vitu vingi. Tanzania sikia, Tanzania sikia, wana sauti ya shangwe wanaitaka amani, wanataka amani, wanataka elimu, wanataka mali. Tanzania sikia, Tanzania sikia, tuna uhitaji. Baba, wewe uliye hai, Mungu uliye juu, Yesu, Yesu uliye hai, Yesu uliye hai, nakuomba tena Yesu, risupweteke raimaikuri, katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe kwa ajili ya sauti ya shangwe, jina lako liinuliwe kwa ajili ya Bwana wetu, jina lako liinuliwe kwa ajili ya baba yetu, jina lako liinuliwe kwa ajili ya baba yetu, jina lako liinuliwe kwa ajili ya mama yetu Janet, jina lako liinuliwe kwa ajili ya mama yetu Msamaria, jina lako liinuliwe Bwana, jina lako liinuliwe kwa ajili ya mama yetu Rehema, jina lako liinuliwe kwa ajili ya mama yetu Sena, jina lako liinuliwe kwa ajili ya katibu, jina lako liinuliwe kwa ajili ya waimbaji, jina lako liinuliwe kwa ajili ya wafanyabiashara wote, jina lako liinuliwe kwa ajili ya sauti ya shangwe mkanda ya kati, jina lako liinuliwe kwa ajili ya sauti ya shangwe ukanda wa nyanda za juu kusini, jina lako liinuliwe kwa ajili ya wana sauti ya shangwe Afrika Mashariki. Yesu tunakushukuru, Yesu tunakushukuru, tunakushukuru sana kwa sababu umekubali kufanya mambo mapya, kuturejesha, kutusimamisha tena, kutusimamisha tena. Ninachokuomba, tunaomba ufahamu Bwana. Wana sauti ya shangwe tunaomba tujae ufahamu, tuweze kuenenda pamoja na Bwana wetu, tuweze kuenenda pamoja na baba yetu. Bwana, utupe ufahamu mbele zako.
Ufahamu mbele zako, tupe ufahamu mbele zako, tupe ufahamu tuweze kwenda pamoja naye. Tupe ufahamu Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Baba, tunaomba uendelee kwa pamoja nasi. Twasihi neema yako na mkono wako wenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo wa kuabudu kifupi. Nitamkaribisha mama, mama atamkaribisha askofu kwa ajili ya neno. Wimbo kidogo. Baada hapo tutamkaribisha mama, mama atamkaribisha askofu kwa ajili ya neno. Karibu.